Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar mukawwil al-layli ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana katika siku tukufu yaumul Jumua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema anazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa utukufu wake na kwa weledi wake ametujalia mimi na wewe kutupa afya iliyokuwa nzuri. Mada yetu ya leo, usafi kwa wanandoa. Usafi kwa wanandoa ni jambo la msingi sana na ni jambo muhimu sana, kwa maana usafi ndiyo ukamilifu wa mfumo wa kibinadamu. Ili uwe binadamu yatakiwa uwe msafi. Lakini pia jambo hili kwa wanandoa ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndiyo linaweza kusababisha kushamili na mapenzi na utulivu kwa ndoa. Ndoa inahitaji usafi. Wanandoa mnahitaji muwe wasafi, kwa maana usafi ni jambo la msingi sana, kwa maana na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanandoa alipotengeneza jambo la kukutana kati ya wawili hao, Mungu akajalia watakikana hawa wakoge, kwa maana ni josho la janaba. Wanapokutana mke na mume katika makutano ya tendo la ndoa, baada ya hapo yatakiwa wakoge. Kule kukoga lile josho la janaba, wanajitengenezea mwili wao kuwa msafi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia pia wanawake wa kina mama, kwa maana mke naye yatakikana akoge sawasawa. Mungu akamwekea josho la hedhi, lakini pia akamwekea josho la nifasi. Yote haya majosho yanamtaka mwanamke huyu akoge, asafike ili awe msafi, kwa maana usafi ni jambo la msingi sana kwa wanandoa. Achilia kwamba ni jambo la msingi, lakini pia ndio linatengeneza mahaba, linatengeneza upendo kati yenu, kwa kule kuwa wote mnakuwa ni wasafi. Haiwezekani na ni jambo hatari sana, lakini pia ni jambo lenye kutengeneza madhara makubwa sana, lakini pia ni jambo lenye kuiharibu ndoa yako kwa kule kutengeneza uchafu ndani ya mwili wako. Na siku zote mifumo ya kiibada inatengenezwa na mambo matatu. Ndoa ni ibada. Kama ni ibada, ibada yoyote ina mifumo ya mambo matatu. Jambo la kwanza katika ibada, kwanza yatakikana usafishe mwili wako. Ibada yoyote ili uifanye kiukamilifu, si swala, si kwenda kuhiji, yatakiwa kwanza usafishe mwili wako. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wanandoa hawa wanapokutana katika tendo lao la ndoa, baada ya hapo watakiwa wakoge, kwa sababu wanaisafisha miili yao. Lakini pia hata mke naye kule kukoga josho la hedhi na nifasi kule ni kuusafisha mwili wake. Lakini pia jambo la pili katika masala mazima ya kuweza kufanya ibada, ibada ambayo inafungamana na usafi, ni kuweza kusafisha nguo zako. Kwa maana nguo inatakiwa uisafishe hata unapotaka kuingia katika ibada. Leo hii ni jambo la hatari sana, ni jambo baya sana kwa mwanandoa, awe mke awe mume, anapotoka ima kutoka nje, shati lake limekunjamana au kitanda chake ambacho analala na mke yule mwanamke, inafikia wakati mpaka saa 7 ya mchana kitanda hakijatandikwa, kitanda ni kichafu, hata shuka kuifua. Ili ni tatizo, tatizo ambalo litaweza kukugharimu sana wewe mke. Ukiwa kama mke, kiandae mazingira mazuri chumba chako, kwa maana nguo zako zivae katika wakati uliokuwa mzuri, lakini pia zisafishe, kwa maana kule kuzisafisha unajitengenezea mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini pia jambo lingine ni jambo la sehemu. Leo hii Mwenyezi Mungu anaweza akawa amekujalia kuwa ima una nyumba yako ukiwa kama mwanandoa, au mwingine amepanga. Naam, Hebu jaribu kuiandaa vizuri nyumba yako ambayo unaoishi. Nyumba yako itengeneze mazingira ya usafi, kwa maana usafi unaanzia ndani. Usafi si nje tu. Isiwe ikawa nje unaonekana shati limenyooka vizuri, unaonekana kiatu kisafi, lakini ndani kwako watu wakiingia, subhanallah, ni pachafu tena hakustahiki hata mtu kama yeye kukaa. Jambo hili kwa wanandoa ni jambo la msingi sana, kwa maana ndoa nyingi zimekufa kutokana na watu kuwa wachafu. Ima mchafu anakuwa mke au ima mchafu anakuwa mume. Ukiwa kama mume, ukiwa kama mke, jambo la usafi kwako wewe ni jambo ambalo linakulazimu, linakupasa ushikamane nalo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni miongoni katika watu wasafi sana. Mtume alisifika kwa usafi, kwa maana hata wakeze walisifika sana kwa usafi. Leo hii tutamwangalia Mtume alipokuwa na Mama Khadija. Mama Khadija, huyu mama alikuwa amepambika kwa usafi wa mwili, lakini pia kwa usafi wa nguo, lakini pia kwa usafi wa chumbani, kwa maana nyumba yake ilikuwa safi. Wakati wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia, alikuwa akiingia katika nyumba iliyokuwa salama na amani. Na huyu ndiyo mke ambaye anastahili leo hii kuwa naye ajifunze kupitia kwa mwanamama ambaye aliyopata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine isipokuwa ni mwanamama akiitwa mwanamama Khadija. Lakini pia achilia mbali mwanamama Khadija, Mtume alikuja kumuoa mwanamama aliyoitwa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Huyu naye pia alikuwa akisifika kwa usafi. Ukisoma tarehe ya historia ya wake za Mtume, Mama Aisha alikuwa akisifika sana kwa kukipamba chumba, kwa kunukia manukato mbalimbali. Chumba chake Mama Aisha kilikuwa kinanukia wakati wote, kwa maana alikuwa anampendezeshea mumewe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, enyi ambao leo hii mmeingia katika suala zima la ndoa. Ndoa inahitaji usafi. Usafi ni kitu cha msingi sana katika ndoa, ndiyo inatengeneza mapenzi kati yenu. Haiwezekani leo hii mume kama mume wakati wote wewe hata ukirudi nyumbani ni mchafu tu. Ebu acha jambo hilo, rudi katika usafi. Lakini pia hata mke wewe leo hii haiwezekani mumeo anarudi toka asubuhi umeshinda na dela lile ambayo ulikuwa unafanya nalo, ima ulikuwa ndio ile unapikia au ima ulikuwa ndio ile unafanyia shughuli kadha wa kadha, mpaka anafika mume huko na dira hilo hilo. Wallahi, na kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa miili yao ina harufu chafu. Ile harufu inaweza kumathiri mume. Jitengeneze vizuri ukiwa kama mke. Mumeo anaporudi akukute unanukia, akukute umepambika. Ni jambo la aibu sana wake wa kileo hii. Mwanamke anapokwenda kwenye shughuli ima ya harusi au ima ya maulidi au shughuli mbalimbali, ndio unamkuta mwanamke amejipamba ananukia kweli kweli, lakini akiwa nyumbani kwake unamkuta ni mchafu wa hali ya juu. Huku ni kuiharibu ndoa yako. Ndoa yako yatakikana uipambe kwa usafi, kwa maana usafi kwa wanandoa ni jambo muhimu sana katika mambo muhimu, linaleta hamasa lakini pia linaleta hamu kati yenu. Ewe mume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kitu kinachoitwa mswaki, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Mtume alikuwa anapiga mswaki wakati wote, kwa maana anasafishwa kinywa chake. Kinywa kinatakiwa kiwe kisafi wakati wote, kwa maana ule usafi wa mdomo wako unapoondoa harufu chafu inakutengenezea kitu kizuri sana. Na ndio hata hili lilikuwa kwa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikuwa akimuhusia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akipenda sana kupiga mswaki. Na ndiyo Mtume alipokuwa akikutana na Mama Aisha, ima Mtume anaporudi Mama Aisha anapomhagi mumewe huwa anambusu ima shavuni, lakini pia ima anambusu mdomoni, kwa maana Ni mapenzi ya hali ya juu ya usafi. Sio unakutana na mkeo, kule kukutana naye kinywa chako ni kichafu. Hebu jitahidi ukiwa kama mume, ukiwa kama mke, kisafishe kinywa chako. Usafi unaanzia ndani ya mwili, lakini pia usafi unaishia katika mavazi, lakini pia usafi unafungamana na sehemu ambayo unayoishi. Ndoa za leo zinatengenezwa na mambo haya. Ndoa yako ukitaka iharibike, usishikamane na mambo haya. Ukifeli hapo, utafeli sana katika ndoa yako. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndoa zetu tuzitengeneze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia njia ambayo inashikamana na usafi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, kwa maana Uislamu ni dini ya usafi. Uislamu ni dini ya usafi. Usafi ndiyo Uislamu. Ukiwa kama Muislamu, jipambe na usafi, dini yako inashikamana na usafi. Lakini pia ukiwa kama mwanadamu, shikamana na usafi. Usafi ndio kitu cha msingi. Lakini pia ukiwa kama mwanandoa, shikamana na usafi, ndoa yako itadumu. Tena kudumu kwenyewe itafikia wakati mpaka mtakuwa mnafanana kati ya mke na mume, kwa kule kuwa nyie ni wasafi. Lakini pia usafi huu utawaathiri hata watoto wenu. Kile kizazi chenu kitakuwa na athari nzuri kwa kuwa kiliwaona wazazi wao kipindi ambapo mlipokuwa wasafi, na watoto nao wataiga tabia ile ya kuwa na usafi. Ndoa ni usafi, ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni wapenzi watazamaji, ndoa inashikamana na usafi. Ndoa haishikamani na uchafu. Uchafu ni kitu kibaya sana katika vitu vibaya, isije ikakuhatarisha kufanya jambo baya, kwa sababu hakuna yule ambaye anayependa kila siku kuwa akawa anakula chakula ambacho kipo katika jalalani, kipo katika matakataka. Hakuna ambaye anayependa. Kila mtu anapenda ale chakula kilichokuwa kizuri. Leo hii ndoa nyingi zimekuwa zikiwa hatarishi na kusababisha mume au mke kukosa kuwa na hamu na mwenzie katika tendo la ndoa, kwa sababu ima mume ananuka jasho wakati anakutana na mkewe, au ima mke naye anakuwa ni mchafu wakati anakutana na mumewe. Hili ni jambo baya na ni jambo ambalo hatarishi. Likiendelea jambo hili, kwa maana litasababisha ndoa nyingi kutokuwa na mfumo kamili, kwa maana mfumo kamili wa Uislamu ni usafi, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kuwa na usafi, lakini pia Uislamu unatutaka tuwe wasafi. Wanandoa, shikamaneni na usafi. Usafi utakuimarishia ndoa yako, uchafu utakuharibia ndoa yako. Shikamana na usafi ili uwe mtu wa kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tulielezana jambo la kukoga janaba, lakini pia tukaelezana josho la nifasi, lakini pia tukaelezana josho la hedhi. Ikiwa kama hujui, rudi katika chaneli yetu ya Global TV, tazama mawaidha mbalimbali, utakuta topic hizi, utakuta mada hizi, zifuatilie ili nawe ujue usafi wa kukoga kwako ukiwa kama mwanandoa, ili ukae katika mfumo uliokuwa sahihi, usije ukawa unaathirika, isije ikawa unamuathiri mwenzio kwa uchafu wako. Jitahidi kuwa msafi ili ndoa yako iimarike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo itamridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu ambao tutakaoshikamana na dini kikweli kweli, lakini pia tuwe ni watu wenye kupenda usafi, kwa maana tukipenda usafi ndio tutakuwa tumekaa katika njia iliyokuwa ya ukamilifu. Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya nchi yetu tuwe na amani, lakini pia tusalimike na mabalaa. Na Mwenyezi Mungu atujalie tukutane pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna mwenye kuijua isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.